Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Rufiji, Kamanda Protas Mutayoba amesema dereva wa lori lililogongana uso kwa uso na gari dogo lililowabeba waandishi wa habari ambao wawili kati yao walikufa papo hapo amekimbia mara baada ya ajali hiyo, na msako wa kumkamata unaendelea kwa kuwa yeye pekee kwa sasa ndiye anayeweza kueleza nini kilichotokea. Kamanda Mutayoba amesema hayo wakati akitoa taarifa ya tukio la ajali ya magari hayo mawili yaliyotokea eneo la Chumbi wilayani Rufiji usiku wa kuamkia Machi 26, ambapo tukio hilo limesababisha vifo, majeruhi mmoja pamoja na uharibifu wa gari dogo.
Ajali imetokea majira ya saa 6:30 usiku kwa kugongana kwa magari mawili kugongana. Magari hayo ni gari ndogo iliyokuwa imewabeba hao waandishi wa habari ikitokea Dar es Salaam kwenda Lindi na gari aina ya Icha lori ikitokea mkoa wa Lindi kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo walivyofika katika eneo hilo yakawa yamegongana, lakini bahati mbaya dereva wa lori amekimbia na tunaendelea na juhudi za kumtafuta ili kujua ni kitu gani, kwa sababu yeye ndiye anaweza akatuambia nini kimetokea. Wengine hawa wameshafariki, hatuwezi kupata story kutoka kwao, na huyu mwingine ambaye yuko hospitalini anaendelea na matibabu, akipata unafuu atatuambia ni nini kilichotokea. Kiujumla hali ndio hiyo. Askari wa usalama barabarani na askari wa kutembelea matukio wamefika kwa wakati kwenye eneo la ajali na kutoa msaada kuwafikisha majeruhi hospitalini pamoja na miili ya hao waliopoteza maisha kuwapeleka kwenye hicho kituo cha afya ambako ndiko wapo hadi sasa hivi. Na hali ya barabara inapitika kwa sababu yale magari baada ya ajali hiyo yamesogezwa pembeni mwa barabara. Wito wangu kwa jamii, hususani kwa madereva wanaotumia barabara zetu mahali popote walipo, sio lazima iwe Rufiji, lakini mikoa mingine yoyote huko wanakopita, ni kufuata sheria za usalama barabarani. Kuna madereva ambao wanawasha taa kubwa zenye mwanga mkubwa kiasi kwamba wanapoteza madereva wenzao, matokeo yake inakuwa ni kuja kusababisha ajali za kugongana. Lakini kuna wale ambao wanaendesha magari yao wakiwa na vilevi, wanaendesha magari yao wengine wakiwa na usingizi. Sasa sisi tunaendelea na mpango maalum wa kutoa elimu kwa madereva wote ili wapate kuelewa sheria za barabarani zipo na zinapaswa zitekelezwe na kila mmoja bila kujali kwamba huyu ana cheo gani, huyu ana kazi gani, huyu anafanya nini. Hapana. Na sisi mkoa wa Rufiji tuko makini, hatuna muhali kwa mtu yeyote atakayevunja sheria za usalama barabarani. Tunamchukulia hatua kama ambavyo tunaendelea kuwachukulia hatua madereva wote wanaoendesha magari na yenye taa kubwa ambazo wamezipachika pale kwa ajili ya mwanga, kuwapoteza madereva wenzao barabarani. Lakini pia wale madereva ambao wanaenda wamelewa na wengine wanaenda kwa mwendo ambao ni hatarishi, hao tumekuwa tukiwakamata na kuwafungia leseni zao na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria, hasa hasa mahakamani, ili waadhibiwe inavyotakiwa.
Katika ajali hiyo, waandishi wa habari waliokufa papo hapo ni Abdalla Nanda wa Channel 10 na Josephine Kibiriti wa Sahara Media, wote kutoka katika mkoa wa Lindi, na kwamba majeruhi ametambuliwa kwa jina la Mzirai Abed ambaye amevunjika mguu na amelazwa kituo cha afya Ikwiriri kwa matibabu zaidi. Juliet Ngarabali wa Wasafi Media, Rufiji, Pwani.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 Za Samia.